Yetu. Bila wao haiwezekani. Na kuna wanadamu ambao hatutamani kabisa hata kukutana nao kwenye maisha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio ameshawaumba. Ndio maana siku moja Sayyiduna Ali katika moja maneno yake aliwahi kusema, thalathatun la budda an tastaqirra fi dhinik, mambo matatu ukiwa unaishi kwenye maisha yako hakikisha unayaweka kwenye akili, unatembea nayo. Jambo la kwanza akasema, la najata minal mauti, hakuna mtu ambaye anaweza kuepukana na kifo. Na mtu wa pili akasema, jambo la pili akasema, la salamata min kalami nnas, ukiwa unaishi kwenye maisha yako hakikisha ya kwamba unatembea kwenye akili yako unajua kwamba huwezi kuepukana na maneno ya wanadamu. Ili jambo lazima uliweke kwenye akili yako. Na jambo la tatu akasema, la rahata fi dunya, duniani hapa hakuna starehe. Namna utakavyoishi kwenye maisha yako itakuwa ni tabu tu. Ukiwa ni mwema itakuwa ni tabu, ukiwa mbaya itakuwa ni tabu. Yaani duniani hapa hakuna starehe, hakuna kuenjoy katika maisha ya mwanadamu. Ukiwa mzuri wanadamu watakusema, la salamata min kalami nnas, hakuna kuepukana na maneno ya wanadamu. Kwa hiyo wanadamu kwenye maisha, anna anwaa annasi thalathatun, wanadamu hawa wapo katika makundi ya aina tatu, lazima ulijue katika maisha yako. Lakini Alimamu Shafi'i katika kuwaelezea wanadamu siku moja aliwahi kusema, yaqulu al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Shafi'i anasema, man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnun, yule ambaye anadhani ya kwamba ataepukika na maneno ya wanadamu mtu huyo atakuwa ni mwenda wazimu. Imam Shafi anasema hivyo. Yule ambaye anayedhani kwamba kwenye maisha yake ataepukana na maneno ya wanadamu, mtu huyo atakuwa ni mwenda wazimu. Wewe ukiwa unafanya jambo kwenye maisha yako kisha ukaamini kwamba wanadamu wote watakupenda, wanadamu wote watakusifia, wanadamu wote watakusema kwa mazuri, wewe utakuwa ni mwenda wazimu, akili zako haziko sawa. Ndio Al-Imam Shafi anasema, man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnas fahuwa majnun, yule ambaye anayedhani ya kwamba ataepukana na maneno ya wanadamu, mtu huyu atakuwa ni mwenda wazimu. Kisha akasema, qalu anillahi thalithu thalatha, kuna watu walimsema Mungu kwamba miungu iko watatu. Yaani kuna watu wana Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna watu wamemweka Mungu ana utatu. Watu wamemsema Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na utatu. Waqalu, na kuna baadhi ya watu wamesema kwenye dunia hii, an habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama sahirun, wamemsema mtume kwamba alikuwa ni mchawi, majnunun, alikuwa ni mwenda wazimu. Kuna watu walipita huko nyuma walimsema mtume kuwa ni mchawi. Kuna watu walipita huko nyuma walimsema mtume kuwa ni mwenda wazimu. Sasa ikiwa mtume alisemwa, we unadhani utasalimika na maneno ya wanadamu? Kwa hiyo ukiwa unaishi kwenye maisha yako kisha ukadhani kwamba watu wote wakuseme vizuri, we utakuwa mwenda wazimu. Kama kulikuwa na mwanadamu anapaswa aseme vizuri, watu wamzungumze vizuri, alikuwa ni Mtume Muhammad. Lakini Al-Imamu Shafi anasema ilifika hatua watu walimuita mchawi, ilifika hatua watu walimuita mwenda wazimu. Haya, we nani usisemwe? Haya, we nani usitukanwe? We nani watu wasikutete? Au ndio wanadamu? Ikiwa watu wamemsema mtume, we ni nani mpaka usisemwe? Kisha Al-Imamu Shafi akasema, fama dhannuka biman huwa dunahuma, wewe unadhani kwenye maisha yako, Al-Imamu Shafi anasema, wewe unadhani kwenye maisha yako mtu ambaye yuko chini yako daraja lao litakuwa ni lipi? Kisha Al-Imamu Shafi akasema, fakalamu nnasi mithlu sukhur, maneno ya wanadamu kama unavyoona mfano wa jiwe au mawe. Kadri ya wanadamu wanavyozungumza, kuna mawili, uyatumie mawe yale kujengea ama uyatumie mawe yale kupandia mahala ya kufikisha katika daraja aina fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati wanadamu wakiwa wanaongea, inawezekana ikawa ndio sababu ya wewe kufika kwenye daraja aina fulani. Al-Imamu Shafi anasema fakalamu nnas Mithlu sukhur, maneno ya wanadamu mfano kama unavyoona mawe yale. Sasa utakhiari mwenyewe, uyachukue yale mawe ujengee, uyachukue yale mawe upandie, uelekee sehemu nyingine, au yale mawe ya kudhoofishe ya kuue, kwa sababu ukiyazingatia maneno ya wanadamu mfano wa mawe yatakuua, lakini ukiyachukua kama ni fursa, kama ni somo, yatakusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo Alimamu Shafi hapa anatanabaisha ya kwamba kwenye maisha yako ukiwa unaishi, jua ya kwamba kuna baadhi ya watu watakusema tu, kuna baadhi ya watu watakuzungumza vibaya, mama utakavyokuwa. Ukiwa mzuri watakusema, ukiwa mbaya watakusema, vyovyote vile wanadamu katika maisha yao wameumbwa kusema na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, a'rif an-nasa taslam, wafahamu wanadamu uweze kusalimika na maisha yako. Usipowafahamu wanadamu utapata tabu sana kwenye maisha, kwa sababu wanadamu ndio wanadamu kwa namna walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wanawachuoni wanatufundisha ya kwamba namna unavyoishi na wanadamu, tambua ya kwamba wanaweza kukuhusudu kwenye maisha yako. Ukiwa unaishi, wanadamu wanaweza kukuhusudu. Yaani unaweza ukawa na jambo, usidhani kwamba jambo lile kila mmoja atapenda wewe kuwa nalo. Unaweza kuwa na watoto ukadhani kwamba watu wote wanapenda wewe kuwa na watoto. La, hakuna wanadamu wote wanaopenda kwamba wewe uwe na watoto. Kuna wanadamu wanachukia wewe kuwa na watoto. Inawezekana wewe una gari, usidhani kwamba watu wote wanafurahia wewe kuwa na gari. La, hakuna kitu kama hiko. Usijione wewe pengine una nyumba ukadhani watu wote wanafurahia, ukawa unaposti kwenye mitandao, unaweka kwenye status, unaweka hivi, ukadhani watu wote wanafurahia. La, wanadamu kwa kawaida huwa hawafurahii wote mafanikio yako, kamwe haijawahi kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Yusuf alayhi salam ndugu zake wanamhusudu Yusuf alayhi salam, ndugu zake wa kuzaliwa naye wanamhusudu Yusuf alayhi salam, unadhani wewe kwenye maisha yako na yale mafanikio yako uliyokuwa nayo wanadamu wenzio watashindwa kukuhusudu? Ni jambo ambalo haliwezekani. Ukiwa unaishi kwenye maisha yako, jua ya kwamba kile ulichokuwa nacho kuna watu wanafurahia na kuna watu vile vile hawafurahii kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo unapocheka na watu, unapozungumza na watu, hilo likae kwenye akili yako, ujue kabisa hao watu ninaocheka nao kuna vitu ambavyo kwangu hawapendi wao mimi kuwa navyo. Ndio wanadamu walivyo. Hata ndugu zako wa kuzaliwa, hata ndugu zako kwenye familia, hata ndugu zako kwenye ukoo, usidhani ya kwamba wanafurahia kila kitu. Hapana. Mtu mmoja aliwahi kusema kanuni ya maisha mwanadamu ilivyo, anapenda ufanikiwe, lakini sio kumzidi yeye. Mwanadamu alivyo kwenye maisha yake, anapenda ufanikiwe, lakini sio kumzidi yeye. Anayependa wewe ufanikiwe kumzidi ni baba yako na mama yako. Yaani baba yako ukimzidi utajiri ajisikii vibaya, ukimzidi elimu ndiyo furaha yake, na mama yako hivyo hivyo. Lakini rafiki yako, jirani yako, wanadamu wenzio, hata ndugu zako wengine, yaani kuna baadhi ya sehemu wamekuweka, ukiwazidi hapo wanaanza kukuchukia. The same vile vile kwenye nafasi hizi vyeo. Leo inawezekana rafiki yako ukawa una cheo akawa rafiki yako wa karibu sana. Siku ukiwa na cheo unashangaa rafiki yako yule yule anaanza kukuhusudu, anaanza kuchukia, kwa nini una cheo? Yaani anapenda ufanikiwe, lakini sio kumzidi yeye. Lakini ajabu ya wanadamu ilivyo ni kwamba wakati wewe una shida, mna haso pamoja, mnahangaika pamoja, mnatafuta pamoja, kwake yeye wala haimpi tabu kwenye maisha yake, haimpi tabu. Lakini siku utakayofanikiwa wewe kutoka pale ulipokuwepo ukasogea ukamwacha mahala, basi ujue kuna adui mwingine umemzalisha kwenye maisha yako. Yule yule rafiki yako mliokuwa mnasota wote yule, ukimwacha mahala wewe ukasogea kidogo, ujue yule naye anakuwa adui kwenye maisha yako. Mara nyingi watu wengi wanaofanyiwa husda na uadui sio na watu ambao wanaotoka mbali, bali ni wale watu ambao wanaowajua na watu wa karibu. Yusuf alayhi salamu hakufanyiwa husda na watu waliotoka mbali, kwa sababu walikuwa hawamjui Yusuf, na wale walikuwa hawajui yale ambayo Yusuf aliyokuwa nayo. Lakini kwa nini Yusuf alihusudiwa?
Ni kwa sababu wale walimjua Yusuf ni kitu gani anacho, ndio maana wakamhusudu. Kwa hiyo anayefanya husda huwa hatoki mbali, rafiki yako au ndugu yako wa karibu, ni mtu ambaye anakujua. Kwa hiyo ukiwa unaishi kwenye maisha yako, usidhani watu wote watapenda uliokuwa nayo. Na ndio unaona kuna baadhi ya watu wanapata shida kwenye maisha. Mbona huyu ananichukia? Mbona mimi sijamkosea chochote? Mbona mimi sina shida naye? Mfumo wa maisha aliyouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wanadamu hawawezi kukupenda wote. Mfumo aliouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna wanadamu hawawezi kukupenda wote, haiwezekani na haitokuja kutokea kwenye maisha yako. Lazima watokee watu ambao watakaokuchukia from nowhere, huku wakosea chochote watakuchukia tu. Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kawaida ya watu huchukia wanadamu wenzao kwa sababu ambazo watu wamekuwa nazo toka udogoni. Yaani mtu amekuwa toka udogoni, kuna baadhi ya vitu anachukia. Mfano, udogoni kwako kama ilikuwa utaki kula, kisha anachukuliwa mtu mmoja mwenye sura mbaya, pengine ni mweusi kama mimi, kisha unakuja unatishiwa, anakutisha ndio unakula. Ukiwa mkubwa, watu weusi unakuwa unawachukia. Yaani elimu ya psychology inasema hivyo. Ikiwa wakati wa udogoni kwako ilikuwa ukimuona mtu pengine ana macho makubwa unaogopa, basi ukiwa mtu mzima baadaye kila aliyekuwa na macho makubwa unakuwa unamchukia. Ndo ile nadharia moja inakuja kwamba huyu bwana mimi simpendi. Kwa nini umpendi? Mimi simpendi tu, sina sababu naye. Watu wa elimu ya psychology wanasema wewe toka udogoni kwako ulikuwa watu wa aina hiyo huwapendi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anayeweza kukupenda, yani kila mwanadamu akupenda haiwezekani. Kuna watu lazima watakuchukia tu. Ndio ile mtu, kwa nini umpendi? Mimi simpendi tu, imetokea mimi mtu huyu simpendi tu. Ndio maana unaona hata misikitini humu kuna baadhi ya wakati mtu anamchukia mwenzie bila sababu. Kakukosea nini? Bwana mimi simpendi tu ule bwana. Kakufanya nini? Umegombana naye? Kakutukana? Hapana, mimi simpendi tu. Yaani huwa inatokea hivyo kwa wanadamu. Hivyo ndivyo walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kwenye maisha yako usitarajie kwamba watu wote watakupenda. Kwa hiyo hata ukiwa unaposti mafanikio yako, ukae ukijua kwamba kuna watu hawapendi, kuna watu wanachukia hilo jambo. Pengine wewe unakaa una furaha na maisha yako, unafurahia, pengine unacheka, wanao wanakwenda shule mashallah, wana akili darasani. Usije ukawa unachukua matokeo unaposti kwenye mtandao, mwanangu kapata A. Kuna watu hawapendi huku brother. Kuna watu wanachukia, kwa nini mtoto wa fulani kapata A? Ndio unapoona pale watu wengine wanakuwa wachawi. Yaani mchawi huwa hapendi kukuona wewe ukiwa na hali ya aina fulani. Na mchawi sio lazima awe na vitendea kazi. Mwingine anadhani ni yule ambaye anakwenda kuroga usiku au anapaa. Yaani kile kitendo cha mtu kuhusudu neema ya mtu mwingine nao pia ni uchawi. Kitendo cha mtu kumfanyia mtu husda, pengine akamuona anakula vizuri, mtoto wake anapata A, yeye kitendo cha kuchukia kwenye nafsi ule nao ni uchawi. Kwa sababu husda ni uchawi. Inakuwa ni kama vile kijicho, unamuonea kijicho mtoto mwenzio kwa nini anapata A. Kwa hiyo ukiwa na mafanikio usipende kuposti kwenye mitandao. Kuna baadhi ya watu wanapenda kuposti kila kitu kwenye mitandao. Mtu kanunua gari nzuri anaposti kwenye mtandao. Ana mtoto wake kawa ile toto limekuwa nene nene kidogo analiposti kwenye mtandao. Oh, mashallah mtoto wangu mnene. Pengine mtoto wake kapata yeye anachukua mitihani anaweka kwenye status kwenye mtandao. Kuna watu hawapendi kuona ile, wakipenda wanakuwa na kijicho. Pengine haendi kufanya uchawi, lakini kile kitendo cha kuchukia tu inakuwa ni kijicho. Unaanza kushangaa mtoto wako alikuwa akipata 50 under 50 anaanza kupata 49, mara anaanza kupata 45, mara 30, mara 10, mara 5, mara darasani anakuwa anasinzia hivi muda wote. Mwalimu anafundisha anasinzia, kijicho kishampata tayari. Kwa sababu ulikuwa na kanuni ya kuposti kila kitu cha mwanao kwenye mtandao, watu wamemwekea kijicho. Kwa hiyo watu hawapendi kila kitu kwenye maisha yako. A'rifin nasa taslam, wafahamu binadamu utasalimika kwenye maisha yako. Lakini usipowafahamu wanadamu utaamini watu wote wanakupenda kwenye maisha. Hapana. Hata ukiwa imamu au ukiwa shekhi, ukiwa kiongozi, usitarajie kwamba wale wote unaowaongoza watakupenda. Haiwezekani.
Haiwezekani kwenye maisha. Unaweza ukawa ni shekhe, wewe ni dai mzuri, unaweza ukawa ni shekhe wa wilaya, ukawa ni